Wizara inayosimamia masuala ya jinsia na utumishi wa umma kwa ushirikiano na Wizara ya Elimu zinapania kuanzisha mpango wa utoaji wa vyeti vya elimu kwa wale ambao wamepoteza vyeti vyao. Na kulingana na katibu msimamizi katika wizara hiyo Beatrice Elachi, mpango huo utasaidia wale wote ambao hadi kufikia sasa wamekuwa wakihangaika kazi ama maswala yanayohitaji vyeti kama hivyo na kadhalika. Wizara hiyo inalenga kuweka vituo zaidi mashinani ili kutoa fursa kwa wananchi kupata huduma muhimu wanazohitaji.
It's an issue we need to really go sit down with the Ministry of Education. Somebody can be processing the first primary. You put in everything online. It goes to Nairobi. They are able to certify that indeed you did your examination at this year, your index number was this, it is true. And then from there, they are able to facilitate. And all we shall do as Huduma is to send you a message to say your papers have now been verified, they are at this stage, and we are able now to tell you the day you can come and now pick your certificate.